Usiku wa kuamkia Machi 23, 2023 katika mkoa wa Arusha ilinyesha mvua kubwa ambayo iliambatana na mafuriko na kusababisha athari sehemu mbalimbali. Miongoni mwa athari ambazo zilisababishwa na mvua hiyo kunyesha ni pamoja na kupelekea nyumba za watu kuanguka, maji kujaa kwenye nyumba za watu pamoja na kuharibika kwa miundombinu. Hivi imepita siku 7 tangu mvua hiyo inyeshe, lakini baadhi ya wananchi ambao wanaishi katika eneo la Kibaoni Ngaramtoni mkoani Arusha wameomba serikali kuweza kuwasaidia hasa katika kuhakikisha wanaondoa matope pamoja na miundombinu ambayo iliyoharibika ili waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Bilegram Methulema aka Bimel. Kama utakumbuka tarehe 24 mida asubuhi, siku ambayo tokeo la mafuriko ambayo mimi naita gharika lilipotokea, ulikuja kunioji tena, na kwa kweli kuanzia tarehe hiyo mpaka leo sijaweza kutoka nyumbani na gari. Hata biashara zetu, mke wangu na vijana wangu wanatumia mabasi kwenda kazini kwa sababu hamna gari lolote ambalo limeshatoka mpaka sasa hivi. Kama unavyoangalia njia na huo mtaro huko, watu wa TANROADS walikuja hapa, mtaro ulikuwa umesilti, umeziba kabisa, wakaleta excavator ambayo inatumia tairi ambayo haiwezi kupita kwenye matope. Kwa hiyo alizibua tu mifereji mifereji, lakini hata hivyo uwezo wa ile excavator kuzibua mifereji ulikuwa ni mdogo sana. Walivyomaliza siku hiyo, tulikaa siku moja, kesho yake tukalalamikia TANROADS kwamba bwana, sisi hatujaweza kutoka nyumbani. Wakaenda kwa Mchina wakachukua wheel loader kubwa kidogo, wakazibua pale kwa dakika, wakasema wamepewa dakika 20 tu. Kwa hiyo walivyomaliza tukafanikiwa kutoa gari moja, lakini usiku ulivyofika mvua ikanyesha tena, barabara zikaziba, matope tena akajaa mpaka ndani. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mpaka leo hatujaweza kutoka. Tumejaribu kuwasiliana na TANROADS, wanasema fungu la fedha la kutengeneza hii barabara hawana, na pia hawana mpango huo. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kusikitisha, tukasema tujiongeze wenyewe, ndio nikaanza kutafuta vijana wa kutusaidia kuondoa ili tope kulisukuma kwenye ukingo wa drainage kama unavyoona, na kuondoa tena mabaki ya ukuta uliobakia ili kusambaza kwenye hii barabara sehemu ambazo zimekuwa korofi sana hazipitiki. Ukweli ni kwamba hali ni mbaya na hakuna msaada wa serikali mpaka sasa hivi, kwa sababu mkuu wa mkoa alivyokuja hapa alisema ataleta mashine kubwa kwa ajili ya kufanya marekebisho ya barabara hii. Lao tungepata bulldozer au wheel loader ambayo ina nguvu, tungeweza, au excavator ya chain loader ingeweza kutusaidia within a very short time. Lakini sasa wanaleta backhoe, ilikuja ikasafisha barabara pale kwenye barabara, kwa sababu barabara nayo barabara kubwa ilikuwa haipitiki, wakaondoa wheel loader, kazi yake ikaisha. Ndio wakaleta excavator, wakachimba mtaro, kazi yake ikaisha. Ukiangalia hapa kwenye petrol station sasa hivi, ndio mwandishi wa habari pale, yale matundu mawili yameziba, na kuna culvert 1 2 3 na Nairobi Road kule. Ili Nairobi Road mvua zile zilizokuja nyingi yalishindwa kupokea maji, kwa hiyo yakaziba, kwa hiyo ndio maji yakasambaa yakaja mpaka yakavunja nyumba yangu. Kuna sehemu, na sio mimi mwenyewe, hata majirani zangu wamevunjikiwa na nyumba zao. Kwa hiyo ni rai tu kuomba mkuu wa mkoa kama alivyosema atembelee ili eneo, aangalie shida za watu, kwa sababu serikali iko kusaidia Raia tunaomba sana, pia tunaomba TANROADS na serikali kwa ujumla iangalie mazingira hata inapotengeneza miundombinu, kwa sababu inaonekana hii culvert ya petrol station haibebi maji. Kuna story ndefu kidogo, kwa sababu hapa tuna kaya, kuna kwangu hapa, kuna jirani yangu ambaye pia amempangishia jaji wa mahakama ya East Africa, naye hajaweza kutoka mpaka leo, sijui anakwendaje kazini, anapita tu kwa miguu huku, tena anakuja kuzungukia saa ingine huko, kwa sababu barabara yake ilikuwa haipitiki kabisa. Ukiangalia pale mbele utaona kwamba pale ndio mahali ambapo pamekuwa korofi sana kupitisha magari ambayo ndio tunajaribu kurescue sasa hivi, lakini gharama ni kubwa, maanake watu 10 leo wamekaa. Kwa mfano hapa kwangu nilipa shilingi 300,000, jirani yangu amelipa shilingi laki, maanake ana viwanja viwili, amelipa 400,000. Haya, jirani yangu kule yule sasa amekataa kabisa kutoa ushirikiano, inabidi tena tuchukue responsibility ya kumsaidia, maanake tunaoathirika ni sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali pia iangalie sana masuala ya hii culvert ya petrol station, ibadilishe huu muundo kwa haraka iwezekanavyo, na pia ule uchepushaji wa maji kwenda kule Mringa Estate. Tulizungumza na regional manager wakasema wataiweka kwenye bajeti yao, lakini naomba ingefanyika kwa emergency ili haya maji yakija yakimbilie Korongoni, na hapa kwenye hili culvert hapa iwekwe box culvert. Nasikia wana mpango huo, lakini sijui ni lini pia. Lakini hapa alikuja pia mkuu wa wilaya na viongozi wengi waandamizi wa CCM wa wilaya wakatembelea maduka yaliyoko upande wa chini kule kuwajulia watu hali. Lakini kwa kweli mimi nasikitika na nashukuru wamekuja, lakini nilikuwa nafikiri wamekuja warudi tena, lakini toka siku ile wamekuja hakuna kitu chochote kimefanyika kwa wale wahanga ambao upande wa chini wana maduka, bidhaa zao zimeharibika kabisa. Mwingine unakuta analia, anakuja kuomba hata unga wa kula. Kwa hiyo tunaangalia kile kitengo cha maafa kijaribu kuangalia kusaidia watu kama hawa.
Ni kwamba mimi naitwa Elinawinga John Ataulwa, ni mmiliki wa Someli inaitwa Elinawinga Someli, na tumekuwa kwenye changamoto ya mafuriko sasa ni kama siku ya 7 ama ya 8 kama sikosei, lakini pia tumekuwa kwenye changamoto ya kukosa barabara kwa kipindi kirefu hicho, lakini pia na changamoto ya mifereji hii kwamba hata tuliambiwa kwamba kuna namna fulani ambayo ingewezekana kuzibua mifereji hii angalau ili kwamba maji yanavyorudi tena yasiweze kutuathiri tena, kwa sababu mara ya kwanza ilivyokuja alituathiri kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana, kwa maana kwamba baada ya mifereji kuwa midogo maji yalivyokuja yakazidi sana mpaka yakatuathiri. Mimi mwenyewe nimepata hasara kubwa sana, kwa maana kwamba nimeharibu mbao zaidi ya 500 ambayo nimejaribu kupiga thamani yake ni zaidi ya milioni 8 na pointi. Sasa changamoto tunakutana nayo hapa ni kubwa sana, kwa sababu bado mpaka sasa tuna changamoto ya barabara. Tunamshukuru mzee amejitahidi kiasi fulani, kipindi fulani akakodisha greda hapa limekuja, lakini bado limekuja jioni likaendelea kutoa udongo hapa, kesho yake maji yamerudi kama ilivyokuwa jana. Kwa hiyo bado pakawa na changamoto ya maji kuingia kwenye maeneo ya biashara. Ukweli ni kwamba tumepata tabu kubwa sana na hasara, lakini pia tumejaribu kujitahidi kama wadau wa eneo hili, japokuwa hapa sisi tumepanga, lakini bado tumekuwa na adha kubwa sana maeneo haya. Ukweli imetusumbua mpaka sasa, lakini hamna msaada wa namna yoyote wa serikali wala kijiji. Tumekuwa tunapambana wenyewe maeneo haya.
Mimi naitwa Rose Israel Moshi. Mi mafuriko imeniathiri sana na hii ni mara ya pili. 2017 mafuriko yaliingia tu hivi hivi, vitu vilivyoharibika ndani vingi sana. Nilipata hasara, lakini mtu hakunisaidia chochote wala serikali haijanisaidia chochote. Nilipambana hivyo hivyo, nilikuwa na mtoto yuko form 4, vitu vimeharibika, nguo za shule nini, makaunta buku nini, nguo zote ziliharibika. Lakini nilimshukuru Mungu, nilipambana hivyo hivyo, lakini sasa hivi tena mafuriko yameingia, kila kitu kimeharibika ndani. Kosa maji mpaka inaingia ndani ni maji yanayotokea huko milimani huko juu, ndio yanatuathiri sisi huku tulioko huku chini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali Itutafutie namna ya kutoa mfereji nani mtaro kwa upande wa chini, maana maji yanatokea huku juu yanakuja mpaka huku.
Mimi naitwa Joel Molele, ni mkazi hapa Kibaoni. Mnamo ya tarehe 23 usiku mvua kubwa ilikuja ya ajabu ambayo haikuwahi kutokea. Mimi kuanzia nizaliwe mvua kubwa kama hii sikuwahi kuona. Ilikuja mafuriko mengi sana na ikawaathiri wakazi wa Kibaoni na wafanyabiashara. Kama si wafanyabiashara wa Kibaoni tuliathirika sana na huu mvua. Na unavyoona mpaka sasa hivi baada ya mkuu wa mkoa alivyokuja akasema kwamba ataleta katapila siku ile, na hatimaye katapila kweli ilikuja, lakini hiyo katapila haikusaidia kitu yote, wala hakuna ile katapila msaada iliyetoa, ilichimba chimba tu kidogo zeni, baadaye wakachukua tena. Alafu lingine, baada ya siku ya pili yake mvua ilirudia kunyesha sana na ikabidi ikatuathiri sana na mpaka biashara zetu zikaharibika. Sisi kama wafanyabiashara hapa Kibaoni vitu vimeharibika madukani, masukari, michele, mboga, ngano zote zimeharibika. Na hatimaye sasa unavyoona ninavyoongea hapa, kuna mzee wetu ambaye ndio napangisha kwake, ambaye nafanya biashara kwake, imemwathiri sana hiyo mvua sana. Iliingia maji imeingia ndani kwake, ikaharibu vitu hapo ndani, imeharibu ukuta zake. Na mpaka sasa hivi hata yule mzee kuanzia kipindi ile mpaka sasa hivi hakufanikiwa kutoka nyumbani kwake.
Na hii ni kauli ya mkuu wa wilaya ya Arumeru akizungumzia kuhusiana na mafuriko pamoja na athari ambazo zililetwa na mvua ambayo ilinyesha usiku wa kuamkia Machi 23, 2023.
Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi waliokuwa wanafikiri kwamba wale wenzetu, wananchi wenzetu waliokuwa wanamiliki hiyo pikipiki wamepoteza maisha. Ningependa kutumia pia muda huu kwa kuzungumza machache na wananchi wa wilaya hii ya Arumeru, hasa kwenye kipindi hiki ambapo tunaelekea kuendelea kupata mvua za masika. Tutambue kwamba tulishataarifiwa kwamba mvua hizi zitakuwa ni nyingi na zitanyesha kwa muda mfupi, hazitakuwa ni mvua za muda mrefu sana. Changamoto nyingine ambayo tumeiona ambayo natamani sana wananchi waweze kuzingatia ni uchafuzi wa mazingira na hasa utupaji wa taka ngumu kwenye mitaro. Tumeona kwamba haya mafuriko yalivyotokea ni kwamba mitaro mingi ilikuwa imeziba. Kwa hiyo maji badala ya kupita kwenye njia yake ile ya asili yakajikuta yanatoka na kwenda kuingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo niombe sana, ninatoa rai kwa wananchi tujitahidi sana kuto kutupa taka ngumu kwenye mitaro. Lakini pia kwa wale ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo mbele ya nyumba zao kuna mitaro inapita, basi tutumie muda kusafisha, tujitoe kusafisha hiyo mitaro ili iweze pia kutulinda. Maji yatakapokuja mengi yaweze kupita yasiingie kwenye nyumba zao. Lakini pia ukataji wa miti holela huko kwenye milima nalo ni tatizo kubwa, na wakati tunatembelea tumeona magogo mengi ambayo yameshushwa na maji na kwenda kuingia kwenye mifereji ambayo inatakiwa kupitisha maji na kuzuia maji kuendelea kupita kwenye njia yake.